Juni 15 kuna new moon in Gemini na hivi ndio ina affect kila sign. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi na usafiri, vitu ambavyo vinaanza, maana new moon inasimamia new beginning. Unaweza kupata wakati huu unaanzisha kazi mpya ama project mpya, either ya uandishi ama either tuseme kuongea, yani unapata kupitia sauti yako, unapata unajiunganisha na watu na unafungua milango yako ya kuconnect na mambo ambayo yanaleta fedha kwako, either pia marafiki, either pia majirani. Wakati huu unaweza kupata kupitia maongezi yako inasawazisha mambo. And then Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha na thamani yako. Vitu ambavyo vinaanza new beginning, mwanzo mpya ni unaanza kuna njia mpya ambayo inaingia kati ama unaanza kufuatilizia ambayo inaanza kuleta fedha kwako, ama kuna vitu ambavyo unaenda kubadilisha katika career yako ama kazi zako ambazo utapata within time fedha inaingia katika maisha yako, na unapata kuna opportunities na pia kuna watu ambao unapata wanajiunganisha na wewe kuanza kufanya nini? Kufanya kazi na wewe, na kupitia njia hiyo unapata fedha inaingia katika maisha yako. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi. Wakati huu unaweza kupata ndio unaonekana sana. Wakati huu utapata pia unabadilisha malengo yako, unabadilisha vile ulikuwa unaonekana kitambo. Wakati huu unaweza kupata ujasiri na vile ulivyo, unaweza anzisha safari mpya kwa sababu utakuwa unabadilisha, you are reinventing yourself. So kuna new beginning, kuna vitu ambavyo unaachilia na kuna vitu ambavyo unaenda kujiunganisha navyo na unapata pia vinakufungulia milango ya fedha, kuconnect na watu ambao wanaendana na wewe, vitu kama hivyo. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Wakati huu utapata unajichunguza ndani. Wakati huu kama kulikuwa na vifungo vifungo vya kale ama vitu ambavyo ulikuwa umevishikilia utapata vinaondoka, ama unafanya unaingia into spiritual practices, unajifanyia kazi, una heal na unapata kufanya nini? Unapata kuinuka kiroho. Either unapata pia wakati huu unaweza pata kuna vipawa ambavyo vinachipuka ama vinainuka ambavyo vilikuwa vimenyamazishwa. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na vikundi na marafiki. Wakati huu unaweza kupata kama kulikuwa na vikundi vyovyote vya watu ambavyo walikuwa hawaendani nao ama wanaleta matatizo kwako, unapata unaondokea, na wakati huu unajiunganisha kwa vikundi ambavyo unapata vinaendana na wewe na unapata watu ambao wanakusaidia kujijenga. So wakati huu utapata unajiunganisha na vikundi ambavyo vinakusaidia, ukijiunganisha navyo vinakusongesha mbele, si kukuregesha nyuma. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Wakati huu unaweza kuonekana kwa kazi zako, wakati huu unaweza kupata promotion, wakati huu unaweza kupata pia unabadilisha kazi zako, wakati huu utapata unajulikana sana kwenye kazi zako. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya masuala na usafiri na imani. Wakati huu unaweza kupata unasafiri nchi za mbali. Wakati huu unaweza kupata pia imani yako inabadilika. Wakati huu unataka kuchunguza huku na kule, hii imani nilikuwa naifuatilizia kwa ajili ya nini? So unaweza kubadilisha dini, mfumo wako wa kitambo, vitu ambavyo ulikuwa unafuata, unapata unabadilisha vitu kama hivyo. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na vitu ambavyo unashare na watu na mabadiliko. Wakati huu unaweza kupata kuna vitu ambavyo vinabadilika katika maisha yako. Vile ulikuwa unaona maisha, vile ulikuwa unaona vitu kama hivyo. Na pia wakati huu kama kuna vitu ambavyo vilikuwa umefunga ndani ambavyo hujawahi ongelelea, utapata unaviongelelea. Wakati huu utapata unafuata mtu unamuelezea yenyewe, mimi kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yangu ambayo sijafurahikia, iko hivi na hivi na hivi, na unapata umesawazisha mambo, unasonga mbele. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano. Wakati huu unaweza kuingia kwenye mahusiano mapya. Wakati huu pia unaweza kupata maybe kama ulikuwa kwenye hiyo casual relationship, mnaingia into serious relationship. Wakati huu unaweza kupata pia biashara ambazo ulikuwa unafanya na watu, unapata wakati huu kama ulikuwa unafanya biashara peke yako, unajiunganisha na watu ambao unapata wanaendana na wewe, na kupitia njia hiyo unapata fedha inaingia katika maisha yako, watu ambao wanakufaa. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi. Sorry, Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routine yako na pia kazi yako. Wakati huu ama wakati huu utapata unatengeneza daily routine ambayo inaweza kubalance ama kusawazisha kati ya kazi yako na pia muda wako mwenyewe. Wakati huu unaweza kupata pia kama ulikuwa na matatizo na afya yako, unapata wakati huu unatengeneza mfumo ambayo inaleta nini? Inaweza you can stay in a balanced and healthy way. Maybe unaweza kudiet, wengine wanaingia kwa gym, vitu kama hivyo. Wakati huu pia unaweza pata kazi yako ndio inaonekana vizuri, mambo yanaenda sawa. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na ubunifu na furaha. Wakati huu utapata unaingia kwenye mahusiano na mtu. Unaweza pata pia wakati huu Ubunifu wako, vitu ambavyo unabuni unapata vinaleta hela. Ni wakati mzuri wa kuanzisha project yoyote na ni wakati mzuri wa kufanya vitu ambavyo vitaleta furaha katika maisha yako. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani na familia. Wakati huu unaweza kupata unatafuta mahali ambapo ni patulivu, unaweza hama, wengine unapata unabadilisha mahali wanapokaa, wengine wanatengeneza nyumbani, wengine wanapata wanaponya yule wa ndani, the subconscious. Yaani unatafuta peace within you. So unaweza tafuta mahali ambapo kuna utulivu ama unaweza kujifanyia kazi ndani ukapata kufanya nini, kupata amani ndani. I hope umenielewa vyema.